Katika hii aya au katika hii hadithi kuna masala pale penye Allah ametuamrisha tule vitu vizuri, pako dham man imtana an at-tayyibat biduni sababin shar'i. Kuna lawama kwa mtu ambaye ataacha kula vitu vizuri ambavyo sheria imeruhusu. Falau anna insanan ba'da an manna Allahu ala al-umma bilghina wa anwa'i ath-thimar wal fawakih qala ana lan akula hadhihi tawarru'an la li'adami raghba fa innahu qad akhta'a wa 'amaluhu khilaf 'amal as-salaf salih. Ikiwa kama mathalan mtu umejaliwa neema kwenye friji yako, watu wa Ulaya kumejaa maziwa, matunda, ndizi, epo. Mtu hali anasema mimi namcha Mungu, unalaumika katika hii hadithi. Ni kinyume na masalafu, lianna salafa salih lama fatahu albilada saru yakuluna wa yashrabuna aklan wa shurban la yaarifunahu fi ahdi nabii sallam. Wakati masalafu walifungua vijiji Roma, wakafungua Sham, Iraq, Furs, wamekula vyakula ambavyo hawakuvidiriki kwa Mtume. Hawakusema bana Mtume akulaga vyakula tuache ni haramu. Wamefungua Furs, wakaona mkate wakataka kuigamia, wanajua kama ni mto, wakaambia mkate huyo. Walizoea ni mkate wakati wa Mtume, kabla ya kula mpaka upasue, unatoka moshi. Faman imtana an at-tayyibati bighairi sababin shar'i fahuwa madhmumun raddun liminnati llahi azza wa jalla alayhi. Atakayeacha kula vyakula vizuri ambavyo Allah amemruzuku analaumiwa kisheria. Kwa nini? Anakuwa amerejesha minnatullah, upeo wa Allah kwake. Minnatullah, unarudisha upeo wa Allah. Wa min almalum bilaql anna radda minna dhil minna isaa adab, na inajulikana kwa kila mwenye akili kwamba utakaporejesha upeo wa mtu anakupa kitu ni utovu wa adabu. Falau anna rajulan min alkurama ahda ilayka hadiya waradadtaha fa inna hadha yu'tabar su'u khuluq wa adab. Mtu mmoja katika watu wa karimu anakupa zawadi, unamrejeshea zawadi yake, hii inashikilia kwamba ni utovu wa adabu na tabia mbaya, maanake unajionyesha wewe ni wewe, kibri. Walihadha kana nabii sallallahu alayhi wasallam la yaruddu alhadiya, ndio maana katika suna ya mtume alikuwa harejeshi zawadi, walau kanat alhadiyatu shay'an qalila, hata umpe zawadi ndogo, fa innahu yakbaluha sallallahu alayhi wasallam wa yuthibu alayha, mtume anaikubali ile zawadi na anakulipa, anajitahidi atakulipa tu. Mtume sallallahu alayhi wasallam harudishi zawadi. Watu wa Afrika sisi tushazoea zawadi ya pesa. Ukimletea mtu zawadi ya maua, ndio nini? Sitakula maua, anaigaili zawadi. Mbona mimi nataka shati ka hivi? Kubali kwanza zawadi, hata ni kitu kidogo asha wewe lipa. Sisi tumezoea kupewa zawadi, hatutoagi. Wallahu almusta'an wa alayhi tuqlan. Faida za leo kwa kweli nyeti, naona kama wakati umenitupa, lakini acha nimalizie mbio mbio. Faida ya 17